Jecha Vojecha ni mwanasheria katika baraza la mji la Chake Chake Pemba. Nishukuru kwa kupata fursa hii. Kwa kweli kazi kuu za baraza ni mbili, ambayo kazi kuu ya kwanza ni ya usafi na kazi ya pili ni kazi ya ukusanyaji wa mapato. Lakini tukija kwenye suala la usafi, na imani wananchi wote sasa wanamsikia kiongozi wetu Rais wa awamu ya 8 jinsi suala la usafi ambavyo ameliweka kipaumbele, ambayo jukumu la usafi moja kwa moja tumeshushiwa sisi mabaraza kama kazi ya msingi. Hivyo tunawaomba wananchi waweze kutuunga mkono, kwa sababu tayari kuna kanuni mbalimbali ambazo zinatungwa, lakini kanuni bila ya wananchi kutuunga mkono, kazi kwa kweli itakuwa kubwa. Na wananchi waelewe kwamba lengo letu sio kuwaumiza, lakini lengo letu ni kuweza kupanga ule utaratibu ambao hiyo miji iwe safi sana. Hizi kimsingi ni kanuni ambazo zimetoka hivi karibuni mnamo tarehe 24 mwezi wa Disemba mwaka 2021 ndiyo zimepitishwa rasmi, na saa hizi zinapatikana katika maduka yote ya serikali. Kama hapa Chake lipo duka la serikali ambalo kazi yake ni kuuza nyaraka mbalimbali za sheria, kanuni na vitu kama hivyo vya serikali, ambapo kwa hapa Chake linapatikana hapa Chake karibu na chuo cha utawala wa umma, ambao mwananchi anaweza kwenda pale na kwenda kununua hiyo kanuni ya adhabu na makosa ya usafi na adhabu za papo kwa papo, ambazo kuna mambo yamezungumziwa, mfano kama kutema mate, ambao watu wanajiuliza kwamba mbona hii inaleta shida, kwa nini? Lakini wakati huo huo pia mwananchi naye ajiulize kwa nini ateme mate mbele za watu, ambapo ili suala la mate wao wanaona ni jambo la kawaida, lakini kwa saa hizi kwa suala haya ya masuala ya maradhi, kuna maradhi mbalimbali ambayo yanaambukizwa kwa kupitia njia hizo. Kwa hiyo tunapoona tumewekewa kanuni kama hiyo, sio kwamba tunabanwa ili tusinini, lengo tunakingwa. Hata mtu amebanwa anahitaji kutema mate, basi atafute sehemu nzuri ambayo ana imani kwamba wananchi wenzake hawataathirika kirahisi. Hata suala la kukojoa, nadhani ili hata lisipowekewa kanuni kijamii tu, mtu mzima kwa kweli unaenda kujibanza kwenye kikuta hivi na watu wanapita, kina mama kina baba, ili suala halipendezi kwa kweli, nalo limewekewa mkazo ili kutunza heshima ya mji. Lakini vile vile kwa njia moja au nyingine, hata hiyo haja ndogo inaweza kusababisha maambukizi mbalimbali. Hii ya kutema mate ni shilingi 5,000 na hii ya kukojoa ni shilingi 30,000, fedha ambayo imewekwa. Na tujue kwamba msingi wa hizi kanuni sio kupata mapato, msingi ni kwamba watu wasifanye haya mambo yakasababisha maambukizi pamoja na masuala mengine kama haya.